Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sintofahamu kuhusiana na golikipa mpya wa Simba. Wengine wanasema kwamba hatoweza kucheza kutokana na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaweza kumstopisha kuto kucheza. Wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, endapo ikitokea kipa wa Simba mpya kanuni zikimfanya hatocheza, nyie mtalipokea vipi hili?
Kanuni, mimi nadhani kanuni zipo, kuna vitu vya kutekeleza, hilo jambo linaweza kuisha. Sio Simba ndo kwamba hatuna mtu kabisa. Tulitoka na Ali Salim tukaenda kwenye kimataifa na Ali Salim na alifanya vizuri. Hata mtani wakati namgegedua hapa, Ali Salim ndo aliyokuwepo golini na hakufungwa hata goli moja. Kwa hiyo Simba hatuna uhaba huo. Kuhusiana na goalkeeper tuondoe shaka, tutumbukize imani. Goalkeeper tunayo hiyo kanuni na nini, hayo mambo yataisha. Hatuwezi kusajili mchezaji au tukaambiwa achezi, hakuna. Unajiuliza achezi kwa sababu gani? Kanuni gani? Kwamba kipa mzuri kuliko wengine, au labda kwa kuwa tumempa jina la Jakutai, ana viashiria vya kudaka hatari vyote, akiona inakuja hivi ananusanusa na anadaka, ndo wanaogopa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua tu atakuwepo, watake wasitake, lazima atakuwepo golini. Lakini kwa kuanza Ali Salim nalo sio jambo baya
Endapo ikitokea hatocheza, mna imani na Ali Salim?
sana. Amani kubwa tu, imani tulishaanza kumpa mapema tu. Mapema tu amecheza mashindano ya klabu bingwa, hata hao wengine hamna alocheza klabu bingwa yale. DRC kacheza Luza, yule kacheza klabu bingwa na akafanya vizuri. Wydad wako nyumbani kwake, wana uwezo wa kushinda tano ngapi, lakini kwa Ali Salim walipata moja tu la yeye mistake yake ndogo tu. Kwa hiyo ina maana na hapa alikaa hapa hakufungwa na Wydad. Tofauti na wengine walokuja hapa wamefungwa mpaka na Marumo. Ali Salim hakuruhusu goli. Ina maana ni mzuri na ambaye tunajua kwamba unajua Simba kila tunayozalisha bidhaa tunayozalisha lazima iende mjini. Alikuwepo Peter Manyika, aliaminiwa kwenye mechi ya watani pia. Kwa hiyo hiyo wala kuna wasiwasi juu ya Ali Salim.
Yes. Msimu uliopita Simba ilisajili wachezaji wenye quality kubwa kama kina Nelson Okwa, Victor Akpan na wengineo, lakini hawakuingia kwenye mfumo. Msimu huu Simba wameongeza watu kweli kweli. Je, haiwezi kuyakuta kama ya msimu uliopita?
Ile hatujasajili wachezaji wazuri. Tulisajili wachezaji wazuri ni baadhi. Nelson Okwa alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Akpani alikuwa mchezaji wa kawaida sana. Ndio maana viongozi sasa hivi nimewasifia kweli kweli. Sio mimi na mashabiki wote wamewasifia viongozi sana walichokifanya, kwa sababu mchezaji asajiliwi uchochoroni, unamuona. Umeona? Kwa hiyo Akpani tulikuwa tunamuona wakati yuko Coast anacheza, ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi sio tepu ya ile. Ndio maana leo hii Simba tumesajili sana ma MVP, sijui huyu MVP wa wapi weka, huyu wa wapi weka. Ndio maana tunasema sasa hivi Simba hii ya sasa hivi unaona Luis Miquissone na Clatous Chota Chama, lakini bila kumsahau Saido, Haubil Kramo, hiyo ile Somba Onana. Watakapoamka asubuhi kila mtu anamuomba Mungu, kocha ampange. Anakuwa anaomba Mungu wake, kocha atanipanga mimi. Ila maana kila ukimpanga moto, kila utakayempanga moto. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kwenye Simba hii ni raha ya wana Simba, ndo tulipokuwa tunataka. Unajua kwenye klabu bingwa tumeishia kidogo tu kuvuka pale robo finali. Sasa Mo akasema haiwezekani, dhamira yake lazima aitimize. Akasema nifanye nini ili tuvuke hapa kwenye robo, hatupataki. Kwa hiyo ili tuvuke robo lazima tusajili wachezaji wengine wenye quality nzuri, na kweli leo wamesajiliwa wachezaji wenye quality nzuri kuhakikisha kwamba Simba inaenda kama kwamba tunataka tukacheze ligi nyingine. Maana kusajili huu tuliofanya waliofanya viongozi sidhani kama wa ligi hapa. Huu usajili wa ligi ya tofauti kabisa, kwa sababu kikosi kile hapa sidhani kama tutakuwa na mpinzani.
MZARAMO, umezungumzia ma MVP, lakini Onana pia alikuwa MVP wa kule Rwanda. Wanasema ligi ya Rwanda si bora sana na manake hamna kitu kikubwa sana cha kujivunia.
Wasingemfurahia Haruna Niyonzima Fabregas. Kama wanasema hivyo, basi Haruna Niyonzima angekuwa sio chochote.
Kwamba ametoka kwenye ligi ambayo si bora.
Angekuwa sio chochote. Sisi tunakwenda tunachukua wachezaji wazuri. Kama si bora atawaonyesha hapa kwa vitendo. Haruna Niyonzima alikuwa mbaya? Si ndio alikuwa fundi hapa? Au sio? Sasa kwa nini useme yule anatoka kwenye ligi sio bora? Ina maana hayo ni kunaniu tu. Mwangalie Meddie Kagere alikuwa sio bora?
Tukae wajue, wakae wajue. Kwa hiyo tunakwenda mbele hivyo. Ndio maana wao sasa hivi sie tunaachana na hao, kwa sababu wao sasa hivi sio wale watu wa kwenda kumnunua mchezaji, watu wa kwenda kuokoteza wachezaji. Kwa hiyo sisi wachezaji tumenunua wenye quality nzuri, tunasubiria Simba Day watu wawaone wachezaji wao.
Hata wao pia wana quality nzuri. Mtazame mtu kama Max Nzengeli, Skudu, na wengine.
Nikikuuliza Skudu katoka timu gani, nadhani utaniambia Marumo.
Yes, Marumo South Africa.
Marumo kashuka daraja kisa Skudu Makudubela.
Kwani Skudu amesababisha kushuka?
Kashuka daraja kisa Skudu Makudubela. Marumo amecheza mechi 22 Skudu. Amepiga assist 2 na goli 2. Kama angepiga goli 15, 16, yule huenda asingeshuka daraja Marumo.
Lakini tunauona ufundi mpira umu ule. Ulimtazama
Sasa ukiwa na assist 2 na goli 2, wewe uko wapi? Mpira ushaisha, yule alikuwa enzi hiyo. Kama yule utasema hivyo na Morrison, si utasema na yeye fundi? Sina Morrison alikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo bora yupi sana Morrison na Skudu? Morrison na Skudu. Kwa sababu Skudu ndio mwalimu wa Morrison.
Hapana, wamecheza wote tu huko na huko kote wamecheza tu, sio yale mavanga sijui manini. Kama unataka kuchekesha na nini, hiyo burudani ya kurukaruka majoka, kukata viuno, uende kwa Skudu. Si unawaona, haujaona wameposti kwenye peji yao, wameinama, wamebongoa, wanakata viuno, mara wanapandishana chupi na nini, ndo wao. Lakini sisi hayo mambo hakuna, sisi tunakuja kwenye mpira. Makudubela alikuwa zamani. Huyo Nzengeli nikikuuliza katoka timu gani, hata wewe uniambie.
Sio sasa hivi. Mbappe wa Kongo yule.
Wamemnunua timu gani? Wamemnunua timu gani?
Unajua wao sasa MZARAMO.
Unaona?
Sasa MZARAMO kuelekea
Mbona nani, mbona Onana umesema kanunuliwa?
Onana wamesema ametoka ligi ya Rwanda ambao si bora sana ukiangalia kwenye timu.
Katolewa kwenye timu. Huyo Nzengeli katoka timu gani?
Nzengeli, Mbappe.
Katoka timu gani?
Tauliza wenyewe.
Mbappe si wanasema hata nani.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Shabiki wowote Simba ni ya kwake. Kuhusiana na jambo hili kujitokeza, basi kama unayo fursa na muda unao, basi unatakiwa kila mwana Simba ajitokeze. Lakini kwenye utoaji wa damu sio wana Simba tu, hadi wana Yanga wapo wamekuja kutoa, lakini Azamu pia wanakaribishwa watu wote, kwa sababu hili ni jambo la kiibada. Unaona, kwa sababu ukitoa damu, damu unajua haiuzwi sehemu kusema tutachanga hela akanunue. Kuna ajali nyingi zinatoka, ndugu zetu wanafariki kutokana na damu, na benki ya damu Tanzania iko kidogo, hatuna damu nyingi. Kwa hiyo ina maana kuja kutoa hapa ni jambo zuri, na uzuri wake sasa, habari kubwa hiyo. Unajua, nilikaa na Dr. Matondo nilimuuliza lile pakti moja unayotoa unaweza ukananiu ikatoa huduma kwa watu watano mpaka wanne. Umeona eh? Kwa hiyo ukitoa usizanie nimemsaidia mtu mmoja, hapana. Lakini ukitoa damu na wewe utakuwa na kadi yako, wanakupa kadi yao ile, imetokea kwa ndugu yako, imetokea kwako, basi utasaidiwa damu faster, kwa haraka kabisa, kwa sababu ndio mwanachama. Kwa hiyo nawaambia watu wote wana Simba, lakini achana na wana Simba waliokuwa mikoani huko kote, basi leo wajitokeze kwa wingi sehemu ya damu, basi waweze kutoa, kwa sababu siku ya Simba Day inapokuja, sisi kwanza lazima tuje kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wenye uhitaji wa damu, lakini tunapita kwa watoto yatima, tunasaidia kila kitu ili kufanya jambo letu liende vizuri.
Baada ya kutangazwa kwamba hili tukio ndo litafungua wiki ya unyama ni mwingi, mwitikio upoje kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini?
Mimi mwitikio labda katika hii kujitokeza, kama unavyoona watu wamejaa vitanda mpaka tunahisi vidogo, lakini watu wako tayari kuwa wavumilivu, wanasubiria akitoka huyu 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 huyu, jambo linakwenda. Lakini mwitikio mimi nawaambia tu wana Simba wajitahidi kukata tiketi mapema, kwa sababu tunapoendelea tena ndo tunamaliza, yaani tiketi ndo zinaendea kuisha kabisa, tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi umeona kwamba Platinum tayari ishajaa, VIP A ishajaa, lakini B sasa hivi iko kwenye asilimia 85 kujaa. Tunakwenda C na hizo nyingine. Kwa hiyo tunasema tu wale ndugu zetu wa mikoani wajitahidi, mtu anayemjua yoyote wamtumie pesa ili wapate tiketi, lakini wao waliokuwa huko kama wanazo kadi basi waingie M-Pesa, Tigo Pesa na nini waweze kununua ili kuepusha usumbufu. Tunahitaji sisi saa 6 kamili mchana basi tuhakikishe full house ijae, kwa sababu sisi ndo unajua watu wenye kufanya makubwa kuliko klabu nyingine yoyote.
Klabu ya Simba sio ya kupitisha gari kujaza watu baada ya uwanja ujai basi watu wanapakizwa kwenye magari kwenda kuingizwa bure. Hiyo sio ni Simba. Unajua mengi yametoka, wengine wanakwambia kwamba Simba timu wamesajili vizuri, sijui kiingilio 5,000 kwa mzunguko ni madogo. Huu ni ukosaji wa akili kwa yule anayosema hivyo kwamba yeye tamasha lake kaweka 10,000, anatushauri na sisi tuweke 10,000. Tamasha la Simba kuna kiingilio cha 200,000, lakini kuna kiingilio cha 40,000 na 30 VIPB. Mwenye uwezo wake atakata ya bei kubwa, asiokuwa na uwezo basi atakata kwenye 5,000 chini, kwa sababu kuna wengine wanauza maalimu wa basi Kandolo maji ya 100. Maji ya 100 yule ukimwambia kaingie 40,000 ataweza. Kwa hiyo Simba haiachi mtu, na Simba hatufanyi tamasha kumaliza sijui kumalizana na wachezaji ambayo hatujawapa mkono wa kwaheri, hapana. Na Simba hatutaki kupata ile hela kwa ajili ya usajili, hapana. Ile hela sisi inakwenda tu kama kawaida, lakini hao waliokuwa wanataka wafanye tamasha ili mradi wapate kuwavunjia watu mikataba yao, waliokuwa wanadai wamebaki wanashindwa kuwapa thank you, basi wao. Sisi lile tamasha hatulifanyi la njaa ya kibanganazi. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wajue kiingilio ni reasonable, kizuri kabisa kumfanya kila mwana Simba afurahi na Simba yake, lakini na si kukaa kusikitika kwamba nimewekewa kiingilio kikubwa kikubwa, hapana. Ndio maana leo kuhusiana na Simba tukisema kubwa, unaona jezi za Simba zimetoka kila mtu mtaani unapopita zimetaradadi, kila mtu kavaa uzi wake. Yaani kila unakuwa kilele bado, lakini toka uzi umetoka watu wanagombea kununua, lakini pia wanavaa jezi za Simba.
Tumeweza kuona Simba wamekuwa na ubunifu sana kwenye mambo yao na wamekuwa wanapangilia sana kama hili jambo la uchangiaji damu, tumeona ubunifu wa kibegi. Tunaweza tukasema kwa nini Simba sana kwenye hizo mambo na vilabu vingine si sana kama Simba?
Ndio timu bora, ndio timu bora. Klabu ina viongozi wenye uweledi wa kutosha, lakini wenye ubunifu. Ndio maana leo unaambiwa mwanzo ilivyokuwa watu wakawa wanakaa, bwana ametoka huyu mjomba Cholage kuisemea Simba, hatutapata mtu kama mjomba Cholage. Lakini mwisho wa siku amekuja Ahmed Ally ambayo ni msemaji ambayo hata mjomba Cholage haingii hata iweje. Umuoni akigombana na vyombo vya habari, umuoni akichokoana na watu huko kugombana gombana na nini. Ina maana Simba imekuwa kama na karima ya kufanya vitu vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa upeo sisi. Unaona leo Simba, timu ya Simba peke yake ndio ina nguvu ya kucheza klabu bingwa hatua ya robo finali na si kingine. Lakini ukiangalia hizo klabu toka zimeanzishwa kucheza robo finali kwenye klabu bingwa hawajawahi. Kwa hiyo ina maana Simba ana kila kitu cha kufanya. Na sasa hivi iliyokuja hii ndio itakuwa hatari, na hatari yake kama Rift Valley. Umeona leo hii Chama leo anakuwa anahangaika kugombea namba, lakini unaangalia unamuona Haubert Kramo atagombea namba, Miquissone. Kwa hiyo kila unayomuona alopewa mkono wa kwaheri basi tushamalizana naye tumem. Kwa hiyo usajili bado. Kwa hiyo hamna mchezaji alokuwa kusema kwamba huyu hawezi kuachwa, hapana. Tunapokwenda yoyote anaweza kuachwa na yoyote anaweza kusajiliwa, ili mradi tuhakikishe kikosi chetu tumeboresha vizuri. Tupo kwenye kuboresha kikosi chetu. Kama nyie mnaona inatosha, sisi tunaona bado haitoshi. Viongozi wana jambo lingine la kufanya kubwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mvute subira. Siku ya utambulisho wetu ambayo wa kikomo sisi tutasema siku ya Simba Day, nani tunaenda naye, nani hatuendi naye. Sisi sio kama wenzetu tusubirie tamasha ndo tufanye usajili. Sisi ikishafika ile tu ndo tumemaliza. Tukitaka na hawa ndo tutakuwa nao na hawa hawatutakuwa nao. Kwa hiyo sio tofauti na wenzetu ambao wamefanya tu tamasha, kuna wengine hawatakuwa nao, kuna wengine sijui kama wamo au hawamo, tofauti na sisi.
Jambo la mwisho la kuambia mashabiki sasa na wadau mbalimbali wa soka kuelekea hii wiki yenu ambacho mtakuwa mnakichafua kuanzia leo.
Wajue tu tarehe 1 tunafanya uzinduzi pale tunafanya pale Buza kanisani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwenye jambo lao. Uzinduzi ule ulifanyika nakumbuka Zakiem, ule umati uliojaa haijawahi kutokea. Kwa hiyo hii itafanyika Buza. Niwaambie wana Simba wote waliopo Dar es Salaam, tukutane Buza siku ya uzinduzi tarehe 1 Buza kanisani.
Shukrani sana MZARAMO.
Asanteni sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.